Baada ya kuongelea swala la kuwa na trigger na nikawa nimeongelea speed light. Sasa kuna kitu kinaitwa softbox. Hicho nacho ni kifaa cha ziada unachotakiwa kuwa nacho. Hii ndio softbox ambayo ni muhimu sana kuweza kuimiliki pia. Kwa sababu gani? Humu ndimo tunamoweka speed light yetu kwa ajili ya kupigia picha. Kwa hapa inafunguka hivi kama unavyoona, inafunguliwa. Unaweza kuifungua ikawa kubwa tu, na ukimaliza kuifungua humu ndimo inaingia speed light. Kwa hiyo ukishaifungua hii ikakua hivi, tayari unaweza kupiga picha yako ikawa nzuri tu na ikakutolea mwanga mzuri sana. Hiyo ni softbox. Sasa kwa nini naviongelea hivi? Kuna mwingine anaweza kufikiria kwamba mbona sasa anaanza kugusa na vitu vya mambo ya photography. Nagusa huku kwa sababu kuna wateja wanahitaji wakupe tenda complete, picha wapigie, lakini pia washutie video. Kwa hiyo utakapokosa vifaa hivi ambavyo nimeviita ni vifaa vya ziada, kuna muda unaweza kujikuta umeuza brand yako kwa watu wengine. Ukamtafuta kameramani wa kupiga picha akaenda kufanya kazi, akifanya kazi mwisho wa siku anaanza kukuvurugia wateja. Kwa ni vizuri ukavimiliki tu kama vitu vya ziada. Ukipata tenda hizo unaenda unazifanya kazi zote wewe mwenyewe ukiwa na mtu anakusaidia kwa ajili ya kuepusha ushindani wa kumkaribisha mtu mwingine kuweza kufanya kazi ambayo ungeweza kuifanya wewe kama wewe. Kifaa kingine cha ziada ni boom mic. Hii ndo boom mic. Inafanya kazi gani? Hii inatumika katika swala zima la kutengeneza sound. Inachuja sauti vizuri na kuweza kutoa sauti ambazo zitasikika vizuri kwenye kazi yako utakayoitoa. Kwa nini nimeita ya ziada? Hii bado inatumika kwenye matumizi tofauti tofauti sana. Mtu wa wedding party, sherehe za harusi, wala sio ya muhimu sana. Ila mtu wa maigizo ni ya muhimu sana kwake, kwa sababu inahitajika watu wasikilize sauti zilizotulia. Kwa hiyo nimeita ya ziada kwa sababu inategemeana na industry ya wewe unafanyia kazi kitengo kipi. Katika vitu vya ziada kingine kwa sasa tunashuti, kuna watu wanashuti ukumbini wanarusha live, unakuta wamefunga TV, watu wanahitaji wajione live. Sasa unahitaji kifaa gani katika hapo? Kuna kitu kinaitwa splitter. Splitter inafanya kazi ya kupokea video inayotoka kwenye kamera, unaipeleka humo kwenye splitter, alafu splitter inasambaza kwenda kwenye TV ikiwa na HDMI wire. Splitter ipoje? Hii ndo splitter. Hii inafanya kazi ya kurusha live matukio ukumbini. Kwa sasa ukiwa kama video shooter ni muhimu sana. Sherehe nyingi ambazo zipo kwenye kiwango cha juu wanahitaji watu wajione live ukumbini. Kwa hiyo unakuwa nayo. Hii splitter inatoa TV 4, ina input moja na TV za out zipo 4. Ni nzuri sana, unafanya kazi nzuri. Japo sasa hivi wameadvance, wameleta wireless. Kuna wireless fulani ambayo unaiconnect kwenye kamera, baadaye unarusha tu kwenye TV kule na watu wanajiangalia live. Kwa hiyo ni kifaa kingine cha ziada kinaitwa splitter. Kifaa kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho ni slide stand. Nayo ni ziada. Slide stand wanaitumia kwenye nyimbo, wengine wanaitumia kwenye maigizo ambapo unakuwa umekaa alafu kuna mtu anakusukuma, anakuwa anakupush kwa ajili ya kupata video movement au motion fulani hivi ambazo ziko very slow katika video wanazozitoa watu mbalimbali kulingana na industry ya maigizo na nyimbo. Na kifaa kingine cha mwisho, japo najua ni vingi sana, vingine unaweza kunitajia hapo kwenye comments ili tuweze kushare, ila mimi nataja vile essential, vile vya muhimu ni kuwa na backdrop. Kwa hiyo ina faida kwa watu ambao wanashuti mambo ya nyimbo, wanashuti mambo ya videos za filamu. Lakini pia kwa wewe ambaye unaweza kuwa tayari umeomba watu wapige picha kama ni wedding party, bado backdrop inakusaidia. Unaweza kuwaweka location wa wateja wako, wakaingia ndani wakapiga picha za indoor kwa kutumia backdrop. Kwa hiyo katika vifaa vya ziada nimetaja kuna drone, kuna trigger, kuna splitter, kuna boom mic, kuna gimbal, kuna slide stand na kuna backdrop. Hivyo ndio vifaa vya ziada ambavyo unaweza kuwa nao. Naitwa Nyaso, asante sana kwa kuwa nami. Tukutane katika series ya 4 ambayo naenda kukuelezea matumizi ya vifaa mbalimbali vya video production kama ni kamera, reflector. Nitaenda kuchambua kimoja baada ya kingine. Naomba tukutane siku nyingine. Stay tuned.